Kikubwa ni hivi. Sasa hivi Simba na Yanga hakuna dabi. Dabi ya Yanga iko na Azam.
Unamaanisha nini mzee Msumi? Unataka kuharibu historia
Azam na Yanga inamaanisha kwamba unacheza mpira unaonekana na waamuzi wanakuwa wako fair. Sio hii waamuzi wanakuja na maamuzi yao.
kwa sababu mnashinda nyinyi kila siku.
Sasa sio tunashinda sisi au wanashinda wao. Mimi ninachoangalia kwamba siku zote kwamba mtu ashinde kwa uwezo wake na afungwe kwa uzoefu wake. Lakini sio unalazimisha mtu kumbeba kiwete wakati Mungu alishamfanya vile. Ndio hicho.
Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga sasa hivi mnahitaje?
Nasema hivi ni taratibu za ligi tu. Lazima ucheze na Simba, lakini dabi ya Simba na Yanga ipo. Ibakia Simba wacheza mpira mdomoni.
Au mmekasirika baada ya Simba kusema siku hizi watani wao ni Mamelodi na Al?
Nani?
Simba wamesema Al Ahly na Mamelodi ndio level zao, sio nyinyi.
Wale hawana na level ya mtu. Kama wana level wako wapi? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja, hizi nafasi za kuteuliwa sio mara ya kwanza. Hata kombe la Afrika Mashariki na Kati linaanza mwaka 73, 74 waliteuliwa wao. Zikawa timu tatu. Ana haya vile vile. Lakini inapokuwa mashindano ya ligi utaona kama watakuwepo hao.
Lakini Simba ni moja ya timu bora kwenye 10 bora Afrika, na mechi yao na Al Ahly inanoga, ushindani mkubwa. Wanasema ndio dabi yao.
Katika makaratasi tu. Katika makaratasi zote inanoga, lakini kwenye soka hainogi. Na ndio maana kapigwa mapema na alompiga Simba na jana katolewa.
Sasa mnakuwaje na dabi na Azam ambayo haina mashabiki? Dabi gani inakuwa hainogi?
Kiwango cha uchezaji kinachoonyeshwa uwanjani. Watu wanakwenda uwanjani kuangalia burudani. Ushindi ni matokeo. Lakini sio hii mtu atakuwa ofisi katikati na mradi akapata goli.
Mbona kama mzee Msumi umeweza kuingia na uoga, unatafuta pa kujishikia?
Hatuna oga, hatuna naoga na Simba. Nendeni kwenye takwimu.
Kwani mechi ya Kibu Denis kulikuwa na makosa gani ambayo Yanga walionewa?
Ndio nasema hivi. Sio hizo tu, angalia mechi nyingi tu. Hata Tanga Simba kabebwa, na Yanga alipigwa, na Singida alipigwa. Mpaka sasa ndio maana dabi hakuna, maana dabi iende kwa misingi ya usahihi. Kila mwenye kushinda ashinde kwa uwazi na uhaki, sio kubeba beba mtu tu. Na ndio maana nchi inatia aibu. Hatuna refa mmoja atakaye kuchezesha AFCON. Sasa utasema kwamba timu hii bora, ubora wake kwa
Kwa hiyo mnaenda kwenye mechi hii kama mechi ya kawaida tu dhidi ya EF.
mechi ya kawaida tu kama na EF au kama na kosi. Lakini sasa ukitaka kuona dabi usoka inapigwa, kaangalia mechi ya Yanga na Azam.
Umesema dhidi ya EF.
Kama na EF tu. Maana mkubwa anakufa, mtoto anakufa. Na ndio maana EF kamfunga Yanga mpaka leo EF anapasuka yeye.